Basi moja kwa moja tuweze kuingia katika kuangazia swala la mbinu za lugha katika sura ya tatu ya Nguu za Jadi. Baadhi ya mbinu za lugha ambazo ziliweza kujitokeza peupe au wazi katika sura ya tatu. Miongoni mwa zile ambazo ulizozipata niliweza kupata zifuatazo. Moja, niliweza kupata tashbihi, weza kupata tashbihi pale ambapo tunaambiwa kwamba walifanya kazi kama mchwa, kuonyesha bidii za Waketwa. Huenda nisiingie kwenye maelezo maalum ya kukueleza ukurasa na kadhalika, utajitafutia, lakini wajua kwamba huo ni ukurasa wa kwanza, kwamba kuna tashbihi. Mfano, walifanya kazi kama mchwa, kuonyesha bidii ya Waketwa. Tafuta tashbihi zingine, maana ni nyingi. Kuna sitiari, mfano mji uling'aa. Mji uling'aa kumaanisha ulikuwa safi sana. Kwa hivyo pale kuna fumbo kwamba kweli si kung'aa uliong'aa, ni kumaanisha kwamba ulikuwa safi. Kuna mbinu ya tashihisi au uhaishaji pale ambapo tunaambiwa kwamba mji uliwapokea kwa mikono miwili, kana kwamba una hisia. Mji uliwapokea kwa mikono miwili. Mji pale umepewa sifa za binadamu, umepewa sifa za kiumbe aliye na uhai. Mji uliwapokea kwa mikono miwili. Kuna takriri nyingi ambazo zimejitokeza hasa ukitazama katika ukurasa wa 44 na 45 tu, ukisoma tu ama ukijaribu tu kuangazia utaweza kuona kwa mfano neno lile kazi limerudiwa rudiwa. Kuna takriri. Kwa mfano tunaambiwa kwamba kazi zilizokuwa na mamlaka ya uongozi, kisha baadaye tunaambiwa kule, ukiendelea kusoma katika kazi za ngazi za juu, ukiendelea kusoma tunaambiwa kwamba walifutwa kazi. Ukiendelea kusoma tu pale nasema kwamba kuitwa katika mahojiano ili wapate kazi. Ukiendelea kusoma utakuta kwamba uhusiano wowote na kazi walizotuma maombi. Ukiendelea kusoma tu unasonga mbele tu ukiona kwamba neno lile kazi, tunaambiwa kwamba wanakataa hata kutuma maombi yao ya kazi serikalini. Kwa hivyo kuna uradidi. Ukichukua tu baadhi ya kurasa hizo utaona kwamba kuna uradidi wa baadhi ya maneno kusisitiza kwa mfano pengine umuhimu wa kutafuta kazi ama umuhimu wa kufanya kazi na kadhalika. Utatafuta neno lako ambalo limerudiwa rudiwa. Kuna taswira mbalimbali, taswira hizo mwenyewe utazitafuta. Taswira ni nyingi tu sana. Kwa mfano maelezo ya wasichana wakiwa na watoto migongoni wakiombaomba barabarani wanajenga picha wanatupa picha nzuri akilini. Mfano wa watoto wasichana wakiwa wamebeba watoto migongoni, hiyo ni taswira oni. Taswira oni, kuna yule atasema kwamba ni taswira mguso kwa sababu watoto wako mgongoni, na taswira zingine kama mwendo hisi. Taswira zote zimejitokeza katika kifungu hiki. Kuna nahau, tunaambiwa kwamba vijana waliweza kukata tamaa. Vijana walikata tamaa, kukata tamaa. Ukurasa wa 45 ukisoma pale, wengine walivunjika moyo wakakata. Okay, kwa hivyo kuna lile swala la kuvunjika moyo, kuna lile swala la kukata tamaa, swala lile la kukata tamaa. Kuna methali ambazo zimetumika. Mfano mmoja wa methali ambayo ilitumika pale ni methali ambayo inasema haraka haraka haina baraka. Mojawapo ya methali ambayo tunayokumbana ama kukutana nayo katika kifungu chetu. Kuna mbinu ya kinaya, mfano mtu asiye na ujuzi kuajiriwa kama daktari ni kinyume na matarajio. Karani akawa kwamba ndiye rubani. Sasa hapo kuna kinaya tu, kuna kinaya tu pale, kinyume na matarajio, kwamba ungetarajia kwamba rubani akawa kwamba ndiye daktari, karani akawa kwamba ndiye daktari wa upasuaji, na nesi akawa kwamba ndiye anafanya jingine lile. Kuna mbinu ya chuku ambayo inajitokeza, tutatafuta mifano zaidi, natolea tu mifano michache yangu. Tunaambiwa kwamba walikuwa na magari mengi sana, kuonyesha hali ya kupita kiasi, kwamba walikuwa na magari mengi sana, mengi sana. Ni maelezo ambayo tunaona kwamba yamepigwa chuku pamoja na mengine yote yale ambayo unaweza kuyapata. Kuna baadhi ya maswali balagha ambayo yamejitokeza kwa wingi. Je, elimu ina maana gani bila ajira? Je, elimu ina maana gani bila ajira? Baadhi ya maswali balagha ambayo yanayojitokeza. Kuna mbinu ya tasfida ambayo iliyojitokeza katika maelezo yetu. Tasfida ni mbinu ya lugha ambayo huficha makali ya maneno, pale ambapo tunaambiwa katika hadithi kwamba katika usomaji wetu tukaambiwa kwamba utampata kwamba mgonjwa katika hospitali amepoteza maisha, badala ya kusema kwamba amekufa. Amepoteza maisha badala ya amekufa, ni tasfida. Kuna mbinu ya istiara, kuna mbinu ya istiara. Nafikiri kwamba nairudia kwa mara ya pili. Vijana ni taifa la kesho. Vijana ni taifa la kesho. Vijana ni taifa la kesho. Kuna mbinu ya tanakali za sauti ama onomatopia. Kuna mbinu ya tanakali za sauti ama onomatopia. Kwa mfano, tunaambiwa kwamba gari lilipiga vuu. Kwa hivyo pale ni kuonyesha sauti mwendo, pale kuonyesha sauti mwendo, gari lilipiga vuu. Tunaweza kuona vile vile kuna mbinu linganishi, ulinganisho wa moja kwa moja ndio mbinu linganishi, ulinganisho wa moja kwa moja kama mbinu ya lugha, ambapo tunaona kwamba kulinganisha maisha ya Waketwa na Wakule kuonyesha tofauti za kijamii. Waketwa walikuwa ni watu wa aina hii, walipenda kazi, hawakubagua. Wakule walikuwa watu wa aina hii. Kwa hivyo tukitazama pale kwenye hadithi tunaweza kuona kwamba kweli mbinu hii ya ulinganisho ama mbinu linganuzi imeweza kutumiwa kwa mapana sana, ambapo tumechorewa taswira kamili ya jamii ya Waketwa na taswira kamili ya jamii ya Wakule. Kuna mbinu ya usemi, kuna mbinu ya usemi ama kile ambacho tunasema kwamba ni misemo. Tuseme kwamba misemo, kuna mbinu ya msemo, na ujue kwamba msemo na nahau wakati mwingine kwa KCSE husahihishwa kama mbinu moja, ambapo tunaambiwa kwamba waliweza kujitafutia riziki, kujitafutia riziki. Tunajua kwamba maneno hayo hayamaanishi kujitafutia riziki tu kama jinsi yanavyotokea, ni msemo unaoashiria hali yao ya kuweza kujihusisha katika masuala ya kufanya kazi kwa bidii. Kuna mbinu ya mdokezo. Kuna baadhi ya dokezo mbalimbali za maana ambazo zimejitokeza, kwa hivyo kuweza kuonyesha masuala mbalimbali. Kwa hivyo kuna mbinu ya mdokezo, utatafuta mifano mbalimbali. Niliona kwamba mifano ni mingi tu sana, kwa hivyo utaweza kutafuta mifano yako. Kuna nafikiri kwamba ni baadhi ya kuna nidaa, ile mbinu ya uwakifishaji wa kusisitiza. Kwa mfano, ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hivyo kuna mbinu ya nidaa, kuna mbinu ya nidaa na kadhalika. Hizo ni baadhi ya mbinu ambazo niliweza kuziona na kuzishughulikia katika ukurasa huo, katika sura hiyo ya tatu tulipokuwa tukisoma.